Na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia inayo fursa ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa au kukubali matokeo yake mabaya katika dunia. Akizungumza leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa hivi leo mjini Madrid nchini Spain, Guterres amesema taarifa tatu kubwa katika jopo la pamoja la serikali linalokabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa amethibitisha kuwa tunajua tunaharibu mifumo bora inayotusaidia katika maisha.
Three major reports from the Intergovernmental Panel on Climate Change on land, the ocean, cryosphere, and on the 1.5 degrees Celsius goal each confirm that we are knowingly destroying the very support systems that keep us alive.
Taarifa tatu kutoka jopo la serikali zinazopambana na mabadiliko ya hali ya hewa kwenye ardhi, bahari zimethibitisha tunajua kuwa tunaharibu mifumo inayotusaidia kuishi, na kwa kweli tunafanya hivyo katika maeneo kadhaa duniani. Vinu vya makaa ya mawe vinaendelea kutengenezwa na kujengwa kwa kiasi kikubwa.
And indeed, we are. In several regions of the world, coal power plants continue to be planned and built in large numbers.
Tusipositisha matumizi ya makaa, juhudi zetu zote za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa hazitafanikiwa.
Either we stop this addiction to coal.
Guterres amesema mafanikio ya kifungu namba 6 cha makubaliano ya Paris ilikuwa ajenda kuu katika mkutano mwaka huu. Wajumbe kutoka takriban nchi 200 watajaribu kumalizia sheria zilizowekwa mwaka 2015 katika makubaliano ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kuanzia Disemba 2 hadi 13, ikiwemo jinsi ya kuunda mifumo ya kimataifa inayofanya kazi ya kudhibiti hewa chafu na kufidia nchi maskini kutokana na uharibifu unaoongezeka kwenye mabadiliko yanayojitokeza kwenye bahari na matokeo mengine ya mabadiliko ya hali ya hewa.